Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Marko, hebu turudie wote. Na mmoja wa waandishi, tuseme kwa sauti, na mmoja wa waandishi akafika, akawasikiliza wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili yafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Sema amen. Hebu paza sauti, sema kumpenda Mungu. Hebu sema nampenda Mungu kwa moyo wangu wote. Sema kwa kumaanisha, nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, nampenda Mungu kwa roho yangu yote, nampenda Mungu kwa akili zangu zote, nampenda Mungu kwa nguvu zangu zote. Shangilie Bwana kwa makofi. Naye Baba yetu anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tena amesema utajiri na heshima viko kwangu. Naam, utajiri na heshima, tena utajiri unaodumu. Kwa hiyo tunapompenda Mungu sisi ni matajiri, sisi sio mafukara, sisi sio masikini. Sema amina. Hata kama jana haujala, ni muda tu. Wewe ni tajiri tangu ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukampenda kwa moyo wako wote. Wewe sio wa kawaida tena, wala usisumbuke. Sema amina. Wala usiwe na hofu juu ya imani hii takatifu. Imani hii ndiyo imani inayotakiwa tuwekeze. Wekeza kwenye imani hii, jitoe kwa Mungu, utaona baraka mpaka uzao wako utabarikiwa. Haleluya! Punga mkono namna hii kama tunaelewana. Mwambie jirani yako usiogope kabisa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni Israeli, wewe ni Mwebrania. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu tunaposema utajiri wanalenga tu kwenye pesa. Afya ni utajiri, kumjua Mungu ni utajiri. Haleluya. Kuwa na ufahamu wa kimungu ni utajiri kuliko msomi ambaye amesoma lakini hana Yesu. Tuko pamoja? Unaweza labda hukwenda darasani kwa bahati mbaya, hukwenda darasani, hukusoma vile viwango vinavyoridhisha, lakini maadamu umemjua Yesu, haleluya, wewe ni zaidi ya maprofesa ambao hawamjui Yesu. Sema amen. Si unajua kuna maprofesa ambao hawamjui Yesu? Si unajua kuna madaktari ambao hawamjui Yesu? Si unajua kuna walimu ambao hawamjui Yesu? Si unajua kuna malecturer ambao hawamjui Yesu? Sasa ukishamjua Yesu na Mungu akakuokoa, uwe umesoma uwe hujasoma, wewe ni mtu mkuu wa Mungu. Sema amina. Sema amen. Kinachotakiwa ni kumpenda, kuonyesha kwamba unampenda ni kwa matendo. Sasa kwa matendo, kwa mfano kama tulivyokuja hapa mwabudu, hilo ni tendo la kumpenda, maana najua umeacha shughuli nyingi, leo umekuja hapa kwa sababu unampenda. Unajua leo ni siku ya Alhamisi kwa ratiba za kanisa letu mahali hapa EAGT Getsemani Monduli mjini ilikuwa ni CGM, lakini kwa sababu tuna semina, uliposikiliza tangazo ukalichukua na ukalitendea kazi na umekuja. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kule kutii kwako na kuja nyumbani mwa Bwana. Hautatoka kama ulivyokuja. Nami naona baraka tele kwako. Bwana ameniambia na wabariki hawa watu, na wabariki sana.
Kwa sababu umekaza kumpenda.